Nitatafuta ndugu yangu Steven nimshirikishe katika kuendesha hiyo serikali.
Mimi tunaambia Kalonzo aanze kufikiria.
Watafute Kalonzo mwingine, sio huyu wa Musyoka.
Naona huyu wa Munyoro, ile maneno atafanyia Kalonzo, Kalonzo hajui saa hii.
Miaka niko nayo sasa, mimi naweza badilika nianze mambo ya uongo?
Mtukufu Rais, you have to change.
Mimi si mtu mjinga.
Angalia Gachagua, it's not too late.
Haiwezekani. Na kama ni kuwa one term ni sawa.
Enda kwake vile ulienda kwa Uhuru, Uhuru akakwambia nikuwekee huyu, nikuwekee huyu, ukafuta watu ukamkuwekea.
Si wazimu.
Rudi kwa ndugu yako Gachagua muongee. It's not too late. Alafu muende kwa Wakikuyu watakusamea.
Utamwona tena kanisani akija kampeni wakati inakaribia.
Kama mtu wako na shida mimi kuongea ukweli, alaumu wazazi wangu ambayo wamepumzika.
Anatangaza kila kati, Kalonzo anaenda kuingia serikali.
Wala ndio. Usije ukaamini wanasiasa.
Mimi sikunywangi pombe.
Wanakunywa.
I want to assure the people of Kenya we have a formula to give you good leadership.
What is that formula?
Formula to pick a candidate. Hatuwezi sema, Kasongo anatupangia.
He could go for a Muslim candidate as running mate. Those are 5 million votes.
Hatuwezi toa candidate saa hii, atatuhangaisha.
Sasa wewe mwanaume umekaliwa na bibi, utakuja kuambia wanaume wengine nini? Tunaambia one term, one term, wewe kwenda ambia bibi yako.
Good speakers. Namba moja kwenda nyumbani ni Kimani Ichung'wah mbele ya Mungu, mbele ya wazazi yangu wamekufa. Kimani Ichung'wah asubuhi, Wamunyoro atamalizia vitu. Watu kwa ground ni kama wakati wa Kennedy Njindo Matiba. Usiposimama na Kennedy Njindo Matiba unge survive. Hata uwe hujui kuongea, bora tu jina yako imewekwa umesimama na Kennedy Njindo Matiba ungepita. Saa hii iko namna hiyo. Kwa Wakikuyu hakuna kura rahisi. Nothing. Hawa wabunge wote wakina Alice Ng'ang'a huko Thika, nishaenda Thika. Huyo mama anaenda nyumbani. Wa Murata anaenda nyumbani. Kimani wa Ichung'wah ndio atakuwa wa kwanza casualty namba moja, atatumwa nyumbani. Hawezi shinda. Hao wote. Hata akina mbunge wa South, sijui ni Kagombe ama nani, sijui ile Karoli, Gatundu North, wote hao, wote wanaenda nyumbani.
If the opposition settles on Kalonzo, for example, and then with Natembeya or Eugene as running mate, Western could either be considered gone for Ruto and therefore he would ignore it, or he might wish to put up a fight within Western.
Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani alinisaidia kuunda hii serikali?
Sisi hautusikizi. Wengine wetu hata ukiwa kwa mkutano ukituona unatoroka. How are we going to tell you ile mashida Wakenya wa Murang'a na Wakenya yote wanapitia?
Wale ambayo wako na shida na mambo ya ukweli, mzoee mapema.
Uliona ni vyema mshikane na hiyo.
Vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term.
Mimi sikuchaguliwa kuwa popular.
The government of Dr. William Ruto has many firsts.
Nilichaguliwa kubadilisha Kenya.
Salimieni kwa alama yangu tafadhali. Salimieni kwa alama yangu. Salimieni namna hii, namna hii. Nikisema William nasema two term.
What are you saying?
Two term.
What are you saying?
Two term.
What is he saying?
Otoko, enda Sugoi.
Hii matatizo yote mimi nimejiletea, kwa sababu kama singefanya hii kazi ngumu yote hii, hakuna mtu angekuwa na shida na mimi. Mngekuwa mnaniimbia tu.
Tangu nizaliwe mimi, Riggy G, mtoto ya Mau Mau, sijaona mtu muongo kama hiyo William Ruto.
Ukitaka kufaulu, unatafuta deputy amesoma kuliko wewe.
Huyu mtu anakudanganya na amekuangalia.
Mimi nataka niwaeleze hawa watu wanaosema ati yale tunasema haitafanyika, tutawaaibisha.
Amesema leo pale Makutano, tukimwangalia ati yeye ni Mumeru.
Mimi Meru si mtu mgeni.
Na tunamwangalia na macho. Eh? Sasa wazee wanasema hii mtu uongo wake umefika kiwango ati naambia Wameru yeye ni Mume.
Mimi ile urafiki nimejenga na watu wa Meru, ile urafiki nimejenga na watu wa Mlimani. Mimi siwezi kukubali mtu mwenye hana maono, mwenye hana mpango, mtu wa chuki na fitina aharibu urafiki na undugu.
William Ruto has now become a pathological liar that he believes in his own lies. Ati anasimama pale Makutano, ameangalia Wameru namna hii kwa macho, na hawezi ona aibu, na ni Wameru wanaambia ati yeye ni Mumeru.
People have tried to blame me kutoka nyumbani.
Wewe ulituletea huyu mtu ukasema ni mzuri, unamjua. Sasa watu wananiingilia, wananipigia kelele, lakini mimi najitetea. Mimi nasema sasa, mimi ni mtu ya kawaida tu. I'm just an ordinary Kenyan.
William Ruto ameanza kupora, zingine anapatia ile mtu anaongea.
Nani akose besi? Unajua hii madharau.
Sipangwingwi.
Mimi sitaki 10 saa hii. Nataka tuandikiane kwanza hii mkataba ya miaka 5.
Unasimama mbele za wananchi pale Mombasa mchana, unatukana mtu ambaye miaka 3 juzi tu wewe mwenyewe ulisimama mbele ya Wakenya ukatuambia huyu is a serious organizer, serious debater, grassroots mobilizer. Hayo maneno si Ruto alituambia kuhusu Rigathi?
Sasa ninaona tunaenda kukua watu plalifa.
Wakati alisema huyu ndiye nataka awe running mate yangu. Kwani Ruto labda kuna kitu imeleta shida kwa kichwa.
Nikifaulu kwa hii miaka 5 mniongezee. Lakini nikianguka kwa hii miaka 5 mtafute mtu mwingine.
Yeye vile niliondoa watu yangu saa hii, huyu Raila Odinga akimwambia Ruto amuoshe miguu atamuosha.
Raha ni yule mwenye yuko ndani.
Odinga ameniandikia barua, a very nice letter. My dear brother, as a founder member of ODM, all right, ninakualika kwa shughuli. There will even be a dinner event on the 10th. And unfortunately, I'm going to reply nimwambie on the 10th we will have the National Delegates Congress of Wiper Patriotic Front.
Because amekwama. Ni kama mgonjwa akiwa katika ICU ako kwa life support machine. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa,
kama kuna raha hata mzee anafurahia. Kama nyumbani kuna raha, mzee anafurahia na watoto. Na sasa kama William tumempeleka raundi ya kwanza hata hajafika, tutakubaliana twende raundi ya pili.
Alitudharau akifikiria sisi ni watu tu kawaida. Sasa yeye ni minority.
I gather William Ruto will also be invited as a founder member, but I will not be there.
Alifika kiwango when my people walimpigia kura, akafikiria yeye ndio kiongozi ya watu ya mlima. Na tulimuonea huruma tu kwa sababu tuliambiwa yeye ni mtu ya Mungu, yeye alilia, oh, alikuwa anafunga kuku, akatudanganya mpaka hao mabishop akadanganya kila mtu. Sasa akafikiria yeye ni mwerevu kuliko kila mtu. So please, I have come with one message. Please, my people, this thing is done, is finished. Only one thing, let's stay together.